Uweze kutatua matatizo yaliyojitokeza katika chaguzi zetu zilizopita, hususan uchaguzi wa mwaka wa 2020. Sasa tunapozungumzia Tume Huru ya Uchaguzi, watu muhimu ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mkurugenzi. Wote hao kwa sasa wanateuliwa bila usaili wowote wa mapendekezo yoyote. Sasa sina uhakika kwamba kwa kuwa katiba inasema rais atateua mwenyekiti na makamu mwenyekiti, je, inawezekana bila kuwa kuivunja sheria hiyo, kuivunja katiba, pakawa na utaratibu wa mapendekezo halafu rais hatimaye akawa ameteua, au inahitajika mabadiliko madogo kwanza ya katiba ya sasa ili kuweza kuruhusu kuwepo kwa Tume Huru ya Uchaguzi? Na la pili ni swala la watendaji. Tumepita katika wakati ambapo mtendaji, mkurugenzi, mwanasiasa anazungumza, nimekupa gari na kulipa mshahara, halafu nisikie chama changu kimeshindwa katika uchaguzi. Yalizungumzwa dhahiri, sio kwamba ni mambo ambayo tunaota, hapana. Sasa katika hali hii ya kuwa na watendaji wa namna hiyo, hatutaweza kuwa na uhuru katika uchaguzi. Kwa hiyo swala zima kwamba sheria ya tume ya uchaguzi, tume iweze kuwa na watendaji wake. Na katika kamati ya usahili, mkurugenzi wa uchaguzi hawezi kuwa ndio katibu wa hiyo kamati ya usahili ambapo anaenda sasa kuteua mabosi wake. Unahitaji wajumbe wa tume waelewe wao wametoka fadhila katibu wa tume, katibu wa kamati aliyoufanya. Kwa hiyo tunahitaji alau katika ile kamati ya usaili atakayekuwa anaisimamia awe mtu mwingine. Lakini wanasheria mtusaidie. Je, tunaweza tukawa na utaratibu wa kusaili mwenyekiti na makamu mwenyekiti? Na la mwisho kabisa, tayari wajumbe wa tume wameshateuliwa, na kwa utaratibu wa sheria mswada huu ni kwamba panapokuwa na nafasi wazi ndipo mjumbe wa tume atasailiwa na kuteuliwa. Sasa kwa hali ilivyo, mswada huu ukipitwa kama ulivyo, ni kwamba wajumbe wa tume watakuwa wale wale mpaka baada ya uchaguzi wa 2025. Kisiasa hiki itakuwa kama vile mmetufungia ngulai. Kama watu wa Tabora ndio wataijua vizuri kwamba tutakuwa kidogo hatujui. Kwa hiyo mapendekezo iwe ni kwamba utaratibu wa uteuzi uweze kufanyika kabla ya uchaguzi mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Lipumba kwa mapendekezo hayo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.